Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kwa muda huu taarifa zilizopo ni kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, tunamzungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Hakika Chama ameweza kufanya mambo mazuri na makubwa katika msimu huu na ndio maana ameweza kutoa tuzo hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa mchezaji bora. Lakini pia Chama ameweza kutoa tuzo ya kiungo bora wa msimu wa ligi kuu. Lakini pia Chama amefanikiwa kuondoka na tuzo ya tatu ikiwa ni tuzo ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha msimu. Lakini pia haya ni mafanikio makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa kuwa katika kikosi bora cha msimu mwaka 2019 2020 imefanikiwa kuingiza wachezaji sita katika kikosi hiko bora cha mwaka huu cha msimu huu 2019 20, na miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kuingia ni pamoja na Aishi Salum Manula, Pascal Wawa, Clatous Chama, John Bocco Adebayor, Meddie Kagere na Luis Miquissone. Na hayo ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuwa pia kocha wao huyu Van der Broek akiwa amefanikiwa kutoa tuzo ya kocha bora wa msimu 2019 2020. Lakini ukiachia mbali huyo tu, pia Aishi Salum Manula akitwaa tuzo ya golikipa bora wa msimu wa 2019 2020. Hakika hayo ni mafanikio mazuri na makubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia michezo hawezi kushangaa sana kuona Simba imeweza kufanikiwa kupata mafanikio hayo hasa kwa wachezaji wake. Kwa mfano pia Meddie Kagere akichukua tuzo ya mfungaji bora VPL kwa kufanikiwa kufunga jumla magoli 22 msimu huu 2019 2020. Na mafanikio makubwa ya Simba katika tuzo hizi yanajiri ama yanachagizwa na kutokana na kufanikiwa kutwaa ubingwa tunasema ngao ya hisani, lakini ambayo ilikuwa ni ubingwa tuseme ambao wameupata kwa ajili ya kufungua msimu wa ligi 2019 2020. Usisahau kuwa pia Simba imeweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini pia usisahau Simba hiyo hiyo imeweza kutoa ubingwa wa Azam tunasema FA kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Na kutokana na kutoa ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba wamefanikiwa hii leo kukabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100, na mshindi wa pili akiwa ni Yanga amefanikiwa kutoa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 45, lakini mshindi wa tatu Azam FC wakiwa wametoa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 30. Lakini pia katika usiku huu wa tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara tumeweza kushuhudia mchezaji Dismas Novatus Dismas akiweza kutoa tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Huyu ni mchezaji wa Biashara United. Lakini pia tumeweza kushuhudia tuzo kadha wa kadha zikienda sehemu tofauti tofauti, na mfano wa tuzo hizo ni tuzo ya heshima, Sande Manara akikabidhiwa tuzo ya heshima, lakini beki bora akichukua Nicholas Wadada wa Azam FC akichukua tuzo ya beki bora, mwamuzi bora msaidizi akichukua Frenki Komba kutoka Dar es Salaam, mwamuzi bora ukiachia mbali Frenki Komba ambaye ni mwamuzi bora msaidizi, mwamuzi bora akichukua Ramadhani Kayoko, kijana huyu wa miaka 25 ambaye ameweza kuichezesha game ya Simba dhidi ya Yanga kama unakumbuka. Lakini pia Katika tuzo hizo tumeweza kushuhudia timu ya Kagera Sugar ikifanikiwa kuchukua tuzo ya timu yenye nidhamu, na tumeweza kushuhudia pia baadhi ya tuzo kadha wa kadha ambazo ziliweza kutolewa usiku huu wa tuzo, tunaweza tukasema wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na kikubwa tuzo zilikuwa nzuri, lakini Simba wameweza kufanya vizuri zaidi katika usiku huu wa tuzo kwa kujiondokea na tuzo nyingi zaidi. Basi jina langu ni Hamza Fumo na hizo ndizo taarifa ambazo nimekuandalia katika usiku huu wa tuzo.